Na kuwata marepa na marapa katuni tungo tata wapi ulipo unakuwa mtumwa ili upewe promo kuuza, ama kama ni binti ukalale kwa producer. Mapromota wanauma na wajui kupuliza, na siku akija kushtuka uje kidonda kisha. Tunakupa code mwanetu, tunakupa code mwanetu.
Walibie, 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 walibie. Hapo anaingia hapo 16. Oya, asiyehusika na show ashuke.
Kudadadeki.
Ashuke.
Afu unaamka kumbe unaota. Upo kitandani. Unatakiwa ujiandae uende zako ofisini.
Afu Jumatatu fulani hivi.
Mbaya sana.
Noma sana.
Time ya kugawa code na Serengeti Light tupo nayo hapa. Unaambiwa kunywa kistaarabu, tusichanganye mambo, sio kunywa polepole, kistaarabu.
Yeah.
Yani zingatia mambo. Kama unaendesha usinywe, kama unatakiwa unywe 5 usinywe 10.
Yeah man. Yeah man.
Kama unatakiwa wewe unajijua kabisa bana, mimi nikiwa eneo fulani huwa mtata, kaa nyumbani pumzika.
Si ndio?
Yani kistaarabu.
Unajua kabisa B sina dereva wa ziada. Kwa hiyo
Piga basi tungi fulani hivi la
kuna ile tunakwambia chop, yani unaweza kala mbili tu.
za afya.
Yeah. Kibosi kabisa.
Sina tena ndo mnanijua mimi nani?
Light up your power.
Sio kwa style hiyo.
We light up your imagination.
Mimi hamna crate mbili. Sasa ndo saa hizi una driver bro.
Mungu wangu. Si kistaarabu.
Relax.
Mdogo mdogo.
Hiyo sio kistaarabu. Yaani kwamba crate mbili lakini taratibu kistaarabu.
Kwenye gas.
Ustaarabu tunaozungumza haupo katika upande huo. Noma sana.
Taratibu.
But code leo zinaenda vipi?
Kodi za leo bana, kama energy iko pale.
Yeah.
Serengeti Light wanatufanyia tu light up our imagination. Hivi tunavyovisikia tu vi imagine vikiwa vinatokea kwetu inaendaje?
Kabisa.
Sio, umenielewa? Yeah man, kodi yetu ya kwanza leo inatoka +1 Marekani, ndio maana nataka ni light up your imagination.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah. Kodi ya rapper Tory Lanez kuhusu Chris Brown. Unajua kabla Tory Lanez hajachomwa visu gerezani, alitoa kodi kwamba wakati amekamatwa, kumbe akaunti zake zote zilikuwa frozen za bank. Kwa hiyo hakuwa anaweza kufanya miamala na vitu kama hivyo, lakini wakati huo alikuwa anahitajika pia kuwalipa mawakili wake.
Okay.
Kwa hiyo anakwambia kwenye industry nzima ya Marekani ni Chris Brown peke yake ndio alikuwa mtu ambaye anawalipa wale mawakili wake. Ni msanii pekee aliyempa huo msaada. Kwa hiyo naamini hata akitoka ndio mwanae yani, sio, umenielewa?
Nata? Light up your friendship.
Exactly. Chris Brown imewahi kumtokea pia. Kuna kipindi alifungwa afu wasanii wote wakakaa kama kikao fulani hivi, tunamkataa Chris, hatufanyi naye collab kwa sababu alimpiga Rihanna msanii mwenzao.
Yeah.
Ila Lil Wayne peke yake akawa ndo msanii pekee aliyejitoa mwanga na wakafanya naye collab. Kwa hiyo nadhani anarudisha fadhila ambazo zimewahi kutokea kwake pia.
Okay.
Inanikumbusha pia wakati ule Kajala alikuwa yule alipata kama msala hivi, kwa hiyo Wema akasema kwa ni shilingi ngapi?
Yeah. Na Wema Sepetu 15 million.
Kaeka ubaoni Kajala huyu hapo.
Chap, yeah.
Sasa wewe Konde Boy ulikuwa wapi?
Sasa kipindi hicho si Rajabu.
Okay.
Bado.
Hapo nimeelewa.
Anajipata. Haya bwana, code bado zinaendelea kufunguka. Ya kwangu ni kutoka Nigeria, +234 jamani, light up your imagination.
Okay. Adi.
Bwana, light up your seatbelt kwa sababu nakupeleka mpaka Nigeria. So Falz the Bad Guy, msanii kutoka Nigeria, ametoa kodi fulani hivi kama ya mwanetu Harmonize. Vile vile kasoro tu codes. Hii +255, hii
Okay.
Yeah.
Ile 4, yeah.
+234. Sasa Falz anakuambia ndoto yake ilikuwa ni kucheza mpira, boli, kabla ya kuwa muziki, kama ilivyokuwa kwa Harmonize. Ila bahati mbaya Falz alikutana na pingamizi la wazazi wake, wakamtaka achane na mambo ya mpira akomae na kitabu.
Okay. Harmonize pia alikutana na pingamizi la wazazi wake.
Yeah.
Sema wenyewe wakataka akomae na dini.
Okay.
Safi tu.
Yeah.
Msikilize Falz hapo.
I've always been a lover of football, but since like primary. So I have one memory of like primary school, our playground was like on sand. So we used to play football, but not with a ball. And that was like the beginning, you know. Before I knew it, I was a full-on lover of the game. So by the time I was in like secondary, I was already in the school team, all those things.
Got you.
Yeah, man.
So why didn't you pursue that fully?
I wanted to, but as a Nigerian boy, my parents reminded me that I must go to school.
The Throne.
Nigerian boy. Wewe koma na shule wewe.
Oh yeah. Mwana tukanyosha maelezo, alikuwa anataka kupiga zake kabumbu.
Yeah man.
Dingi akona mambo yasiwe mengi.
Yeah. Nadhani Faida wanaiona wa Nigeria kwa sababu Falz ni miongoni mwa wasanii wasomi wa Nigeria, lakini pia amekuwa akisimama sana kwa ajili ya wananchi inavyokuja swala la kusemewa kwenye mambo fulani fulani, unaelewa?
Nakuelewa.
Yeah man, so I think ni faida pia kwa taifa.
Oh yeah.
Sema jamani Kiingereza.
Yeah.
Cha Kitanzania kama ni broken tunaelewana. Hichi alichokiongea hapo.
Ila chao.
Si ndio?
As a Nigerian boy.
Ting, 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 ting. Hatari.
Yes, mimi naye code kutokea +255 Bongo Tanzania.
Haya, haya, haya. Home sweetie home.
Nyumbani kabisa, msanii Mbosso Khan Kirungi ametoa kodi ya ujio wake mpya na Room Number 3 EP ambayo leo ametangaza kuiachia rasmi siku ya tarehe 12, kwa maana kesho kutwa tu.
Whoa. Yeah.
Kabum. Mwana kaona kuja na masingo singo tutacheleweshana. Mimi nakuja na EP kabisa.
Noma.
Kwenye posti yake Mbosso alisema, namnukuu, najua mmenimiss na mnastahili 100% yangu. Karibuni ndani ya chumba namba 3 EP. Tuonane tarehe 12. Kiangalia leo ni tarehe 9.
9.
Kwa hiyo bado siku kadhaa tu hapo.
Yaani siku mbili kabla tujaenda Dodoma, tunajua kabisa tunaenda kuzicheza hizo ngoma za kwenye EP au tunaachana nazo.
Ni kitaalam ni kwamba tutakuwa tumepewa playlist ya safarini.
Of course. Yeah man.
Kabisa.
Yani hiyo ndio itakuwa iko hivyo, yani ninavyokuambia.
Yeah, huyo Mbosso.
Yeah.
Ai.
Tunamsubiri. Mimi sinajua anataka tukomeshe
Kwamba
Mapenzi kilio.
kwamba nyinyi mmeongea ongea, subirini.
but oh, bring back our Mbosso, bring back our Mbosso.
Anataka tunyoshe.
He's coming.
It's coming.
Sasa sisi ndio tunachokitaka wenzio.
Noma.
Hivi ninavyokuambia, lete huo mzigo tuone.
Na anakuja na Khan Music tena.
We mjamba.
Mchezo selebo.
We hatari sana.
Mchezo selebo. Naye hiyo hapo ya kwake.
Noma sana. Kwa tunakukaribisha bana Mbosso kwa mara nyingine tena, kwa maana tunajua we ni fundi kwelikweli.
For sure.
Ukizungumza uandishi unaandika mno.
For sure.
Nimekuwa nikizungumza haya mambo mara nyingi tu.
Yeah.
Ukisikiliza uandishi wa Mbosso ni uandishi wa hip hop mzee wangu.
Yeah,
Yeah.
Vina mwanzo kati mwisho.
Na mwisho.
Sio ngoma hii wala ile. Yani noma kabisa. Hizo melodies za pwani,
Noma.
ndo zenyewe.
Arabic style, bongo flavor. Tunataka tumuone anarudi vipi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.